Katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, miongoni mwa matukio ambayo yalitokea ni tukio ambalo beki wa timu ya Simba Sport Club na pasi mwingine bali ni Shomari Kapombe alimaarufu kama Baba Esther kutabasamu na kucheka baada ya goli kuingia la Kelvin Kijili aliyojifunga peke yake. Hii ilikuja baada ya kuonekana kwamba baada ya mpira kupanguliwa na golikipa wa timu ya Simba Sport Club na pasi mwingine bali ni Musa Kamara alimaarufu kama Pinpin Musa Kamara, hatimaye na Maxi Mpia Nzengeli kurudisha mpira ule kwa nguvu golini na Shomari Kapombe kutoa kuelekea uelekeo kutoka nje, lakini baadaye Kelvin Kijili ambaye alikuwa anakuja kwa kasi alikutana nao na kuugonga kwa kuingia moja kwa moja mpaka golini. Beki na mbavu ya kulia timu ya Simba Sport Club na pasi mwingine bali ni Shomari Kapombe alionekana kwamba akiwa na tabasamu, ikaacha maswali mengi sana juu ya vichwa vya watu, wakaanza kujiuliza kwamba alikuwa anatabasamu ni kwa sababu labda anacheza namba moja na mchezaji huyo hivi, nikimaanisha kwamba watu wanacheza sehemu ya mbavu ya kulia au ni kwa sababu gani? Maana tunajua kwamba katika dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unakuwa unaamua zambi nyingi sana kwa watu mbalimbali. Ikumbuke kwamba pia Aishi Manula mpaka sasa hivi kesi yake kubwa sana na timu ya Simba Sport Club ni mzigo kufungwa Simba Sport Club magoli 5-1 katika dabi ya Kariakoo msimu uliopita katika raundi ya kwanza kabisa. Inasemekana kwamba yeye ndio mtu ambaye aliuza. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.